Serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo ni serikali ya awamu ya sita itaendelea kuhakikisha kwamba inaweka mazingira wezeshi ya ninyi kufanya kazi bila kuwa na vikwazo vyovyote, lakini pia mazingira hayo yaweze kuwasaidia mtimize malengo mliojiwekea katika mashirika yenu. Kwa sababu kama nilivyotangulia kusema, tunatambua mchango mnaotoa kwa taifa letu na kwa jamii zetu. Kwa na sisi kama serikali tunao wajibu kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira wezeshi kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu, ili muweze kufanya kazi zenu kwa uhuru na kwa uwazi na kwa mafanikio makubwa. Tunatambua mnafanya kazi kwa mujibu wa sheria. Sera yetu ya mashirika yasiyo ya kiserikali ya mwaka 2001 na sheria yetu ya mashirika yasiyo ya kiserikali ya mwaka 2002 kama ambavyo tumeifanyia marekebisho mwaka 2015 na 2019. Yote hiyo ni katika juhudi za serikali kuhakikisha kwamba mazingira mazuri ya kisheria yanakuwepo, ninyi muweze kufanya kazi. Kwa hiyo tutaendelea kuhakikisha kwamba tunasimamia yale yote ambayo yamewekwa, matakwa yote ya kisheria ambayo yanatuhitaji sisi kuhakikisha kwamba mnafanya kazi kwa uhuru na kwa mafanikio. Kazi yetu inakuwa ni rahisi sana kwa sababu nchi yetu ina misingi imara ya kisheria, mila, desturi na tamaduni. Kwa na sisi twende tuwe mabalozi wa kusimamia hizo. Tusikubali kudanganyika, kushawishika kwa vipande vya fedha kuleta masuala yasiyofaa ndani ya nchi yetu. Wakati wote tuwe conscious kwamba anachokuletea ni nini. Saa nyingine anakuletea moja kwa moja, saa nyingine analeta kwa kificho. Wewe unaweza ukawa unaona napeleka ajenda hii, lakini kumbe nyuma yake kuna nini? Ajenda nyingine. Kwa hiyo tuendelee kuhakikisha kwamba tunakuwa macho katika hilo na tunaisaidia serikali kutambua attempt kama hizo. Msifiche taarifa, kwa sababu kuna mtu anaweza akaja hapa ametumia kama vile ni msafiri tu wa kawaida, amekuja ni tourist, lakini anaenda anafanya mkutano huko Ubungo katikati, amewaitisha vijana, anawaambia kuna posho, kijana njoo kujitambua, wewe ni nani? Mradi umeandikwa vizuri kabisa, anaenda anasaini, yeye anajua mradi ni kujitambua. Sasa kujitambua kuhusu nini? Wewe umeandaa mradi wa kujitambua na umepewa na fedha nzuri, kumbe kijana anaambiwa kwamba hata wewe wa kiume unaweza ukapata mume. Si anaambiwa sikujitambua, kwamba eti kujitambua, au anaambiwa kwamba ujitambue kwamba wewe ulivyozaliwa ndani ya mwili wako kuna mtu mwingine ambaye huu ni mwili tu umembeba yule mtu mwingine ambaye kwa ndani, kwa nje ni mwanaume, kwa ndani ni wa kike. Kwa hiyo unatakiwa tumtoe yule wa kike ndani. Ndio maana unakuta mtu anayetaka kubadilisha tabia akiwa ni mwanaume lazima aanze kutembea kama nani? Yaani hata anaambiwa anamtoa yule wa ndani. Alafu wa kike sasa ambaye anataka kuwa wa kiume naye anaanza kutembea kama nani? Hii theory ya ajabu kabisa, si ndio? Yaani kwamba huyu anaambiwa kijana njoo ujitambue, mradi tumekuletea. Kwa sababu wewe ni wa kike inabidi sasa ujibadilishe, yaani ndani yako kuna mwanaume. Kwa hata suruali vaa ifike huku, alafu vaa na mabuti na nini na litishe tumeachia huku. Kwa hiyo unakutana mtani anatembea anakwambia mambo vipi? Sasa mambo vipi? Alafu anarudisha kifua ndani usione maziwa. Mambo vipi? Ukimkuta na huyu mwingine na yeye wa kiume sasa anabadilisha sasa. Sasa kwako mambo. Kijana jitambue. Miradi ya aina hiyo ni marufuku. Tufanye kazi ya kuleta huduma kwa wananchi wetu, tujiletee maendeleo yetu yanayoendana na mila na desturi zetu. Hichi ni kikao cha kazi, tufanye tathmini ya kina, na tathmini ile tuifanye katika jicho la yule anayefaidika, sio jicho letu. Tuepuke kutengeneza taarifa. Mashirika mengi ya kiserikali kama yalivyo mashirika mengine, kushawishika kutengeneza taarifa ili taarifa yako iende, Ni sehemu ya tabia. Umepewa mradi, umefika kule, umeenda, aidha ulisahau kukusanya data vizuri au hujaenda, lakini unakaa unajifungia ndani, unaanza kujaza. Idadi ya wanawake walioshiriki 30, wanawake waliochangia mada 19, waliofaidika na mradi 21. Wewe wameshiriki 20, waliochangia na kufaidika 21. Huyo mmoja ametoa wapi? Kumbe umesahau ulikuwa unatengeneza madata yako huko. Kwa tuhakikishe kwamba tunaweka taarifa sahihi ambazo zinatupa picha sahihi tukifanya tathmini. Tusitoe taarifa za kujifurahisha sisi, kuwafurahisha wale ambao walitenga fedha zao kutupatia kwa sababu kuna marorosho yetu hapo katikati tuliyafanya. Itatuwezesha kwenye matarajio na mipango ya mbeleni because tutakuwa tumecapture taarifa ambazo zinaonyesha picha halisi na sio iliyotengenezwa. Nyinyi ni kundi muhimu sana. Taarifa zenu mnavyozunguka huko kote, ukitoa taarifa ya hali ya maji, ukitoa taarifa kuhusu ya unyanyasaji wa kijinsia, ukitoa taarifa kuhusu ya lishe, ukitoa taarifa katika hali sijui ya upatikanaji wa huduma fulani au utendaji wa uongozi fulani wa ngazi fulani, zote hizo ni data zinakuwa captured. Nataka kujua kuhusu Tanzania, akiingiza ile taarifa pale inarudi kama ndio taarifa ya kuhusu wapi? Tanzania. Kwa unaweza ukamislead watu wengine au ukatoa image tofauti na uhalisia uliopo ndani ya nchi yetu. Kwa ni vyema tukahakikisha kwamba taarifa tunazozitoa zinaakisi uhalisia wa yale tunayoyafanya. Lakini vile vile ni muhimu tunapokea fedha ambazo aidha ni watu wametuchangia kama misaada, nyingine ni grants tumepokea, lakini ni fedha za watu. Kwa lazima tuhakikishe kwamba hesabu zetu na taarifa zetu za fedha zinakuwa ziko vizuri. Tuachane na tabia unaombwa imprest, unaanza kutengeneza risiti. Umelala hoteli ya 40,000, unaangalia huku na huku, meneja wa mradi hakuoni, wewe ndio ofisa ulikuwepo pale au wewe ndio meneja wa nani, unaanza kujaza. Umelala siku moja Kigamboni, unaandika siku tatu. Hizo za tatu umelala kwako, huo ni wizi. Ukitoka hapo wewe ndio unaongea mpaka unafuta jasho, kuna wizi wa serikali, ufisadi na nini, wakati wewe ndio fisadi namba moja. Umekula 40,000 ya hoteli, umechukua fedha za mradi, hujaenda. Wewe ndio wa kwanza kusaini kwamba umeenda, hujaenda. Alafu baadaye ukikaa unataka uandike taarifa kwamba watu huwa wakiendaga hawaendi kwenye mikutano wanasaini posho. Wewe mbona umesaini? Kwa sababu mimi ni NGO na wewe ni mwizi kama mwizi mwingine. Tunachelewa kupata matokeo ya baadhi ya miradi kwa sababu ya tabia zetu za kuto kuwa wakweli katika masuala ya fedha. Lakini umepokea fedha ya mradi ambayo inakuhitaji kwenda kule unapoenda kufanya kazi, walipe watu posho yao. Wewe unabana taarifa katika watu 20 wanaohitajika, unachukua 10, wale 10 wengine unatia mfukoni. Hiyo pia ni wizi. Au ilikuwa walipo shilingi 40,000 40,000, unaangalia wamekaaje kaaje pale, ukiwapiga kwamba maendeleo oye oye, maendeleo oye oye, kina mama oye oye, au wasaini 10,000 10,000, wewe unakuja kuandika 20,000 huku. Huo pia ni wizi. Kataa wizi, si ndio? Mbona mwitiki tena? Nimewauzi. Usikute mmekasirika. Shauri yenu kama mmekasirika, lakini mimi najua nyie sio wezi. Kwa wale ambao ni wezi, muambie sawa jamani, tuendelee kukumbushana jamani, acheni wizi. Kama unamjua mwizi ni rafiki yako, mwambie, usimwambie tu bwana, mwambie hii haifai. Sawa eh? Kufutafuta vile virisiti, unaenda pale stendi, sijui unafika pale Magufuli, unaanza kumtafuta konda, bwana naomba nipe tiketi ya Mwanza Kigamboni au Mwanza Ubungo. We Ubungo ulikuwa hapa siku tatu, mimi nakuona. Unaenda yani Ubungo tu Ubungo, inaitwa Ubungo tu Ubungo, si ndio? Ili zile nyaraka zetu zikae vizuri na wale wanaotupatia fedha Waendelee kutuamini na kutupa fedha kwa ajili ya shughuli za maendeleo ambayo tunayataka kuwafikisha kwa wananchi wetu. Lakini pia niendelee kwa niaba ya serikali ya mkoa kusisitiza kuhakikisha kwamba tunathamini na kuzingatia mila na desturi ya taifa letu. Tusikubali kuvunja mila, desturi na tamaduni zetu kwa sababu ya fedha tunazozipokea kwenye vyanzo mbalimbali. Yale tunataka tuyafanye, tuyaangalie, uyapime, weka kwenye mizania. Bahati nzuri sisi mila na desturi zetu hazina tofauti na mafundisho ya dini. Wengi sisi ni Wakristo, wengi sisi ni Waislamu. Quran na Biblia ndio vitabu pekee duniani kote ambavyo huhitaji kuongeza nukta, kila kitu kiko mule. Kweli si kweli? Kama wewe ni kidume na unaweza, au ni kijike unaweza, niambie ukurasa wa Qur'an au Biblia unaweza tu kuweka hata nukta, unaufahamu? Aya, niambie ukurasa wa Biblia wa Qur'an unaofahamu wewe kwamba kuna herufi ilikosewa au imesahaulika, wewe unaenda kuingiza huko, unaweza? Haiwezekani, si ndivyo? Sasa shida iko wapi? Si ndio hivyo tu. Ukiandaa mpango wako chungulia kwenye Biblia, ukiandaa mpango wako chungulia kwenye nini? Kama akipo usiweke.
Mashirika yasiyo ya kiserikali yamekuwa na mchango mkubwa sana kwa maendeleo ya mkoa wa Dar es Salaam. Jumla ya shilingi bilioni 18 milioni 845 791 elfu na 35 zimetumika kutekeleza miradi mbalimbali na jumla ya wanufaika ni milioni 1,387,165. Wamefikiwa kwa ikiwa wanawake ni 882,876 na wanaume 504,489. Baadhi ya shughuli zilizotekelezwa kwa kipindi cha mwaka 2020 21 na hadi 25 ni kama ifuatavyo: Kuwezesha afua na usalama wa watoto, hali za watoto kama vile kuishisha majukwaa ya watoto, mfano mabaraza ya watoto ngazi ya wilaya na ngazi ya kata, kuwezesha vikao vya mabaraza ya watoto na safari za wajumbe wa baraza la ndani ya nchi na nje ya nchi. Pia kujengea uwezo maafisa mbalimbali juu ya masuala ya mabaraza na malezi ya kambo. Namba 2, kuwezesha watoto wa kike wenye mazingira magumu waweze kupata fursa ya elimu ya sekondari na vyuo ufundi kwa kuwapatia nauli za kwenda shule na kurudi nyumbani, vifaa vya shule na taulo za kike.